Inajitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka.
Mimi naitwa Amiri Msangi, ni mkuu wa kitengo cha maji chini ya ardhi, Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Katika kitengo hichi tunafanya shughuli mbalimbali au shughuli zote zinazohusiana na maji chini ya ardhi, ikiwemo tafiti, usimamizi wa uchimbaji, ufuatiliaji wa mwenendo wa maji chini ya ardhi, usimamizi wa taratibu na sheria zote, ikiwemo kufuatilia makampuni yanayojihusisha na shughuli kama hizo. Na hapa sasa hivi unachoona tunachofanya hapa ni utafiti geophysical survey katika ile eneo la hospitali ya wilaya ya Rombo, ambapo tutatumia njia mbili au vifaa vya aina mbili. Kifaa cha kwanza ni hichi hapa ambacho kinaitwa magnetometer. Kifaa hichi kinatumika kutafuta mipasuko ambayo iko chini ya ardhi. Kwa maana kithiori, maji ili yaweze kuwepo chini kwenye miamba migumu lazima kuwe na mipasuko. Kwa mipasuko huwezi kuiona bila kifaa hichi. Kwa hiyo tunakitumia kifaa hichi kwa hatua ya kwanza kutafuta mipasuko ambayo iko kwenye eneo hili. Kisha tutatumia kifaa cha pili ambacho tutakiona baada ya hichi, kinaitwa tarameter. Hicho sasa ndo kinasoma kwamba kwenye ile mipasuko kuna nini, kuna dalili za uwepo wa maji na kama zipo, zipo mita ngapi. Kwa kile ndo kitatupa jibu la dalili za uwepo wa maji.
Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita.
Vile vile huwa tunapokea wanafunzi katika bonde, sababu kuna vyuo vinatoa yani vinafundisha masomo haya. Kwa hiyo kama hawa unaowaona hapa, hawa ni wanafunzi ambao wako field. Kwa sasa tunashirikiana nao katika nao kujua hizi kazi, maana bado wanahitajika na watu wanatoka, watu wanaingia, kwa nao lazima wajue ili watakavyopata nafasi za kujiunga na sisi wawe wanauelewa.
Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji.
Baada ya kukusanya hizi taarifa zote, tutarudi ofisini. Kuna software tunatumia ambayo tutaingiza zile data. Kwa hiyo mwisho ile software itatuambia kwamba point ipo na ichimbwe mita ngapi au uwezekano haupo. Kwa hiyo hiyo yote tunaitoa sasa kwenye ripoti ya mwisho kwamba pale maji yapo na kama yapo, yapo mita ngapi, na kama hamna pia tunasema hamna. Kwa takwimu za miaka tuseme 20 iliyopita mpaka sasa hivi, tafiti kama hizi za maji chini ya ardhi tumezifanya 1308 na vibali vya kuchimba kwa takwimu ya kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi tumetoa vibali 1063. Vile vile katika bonde tuna kampuni zinazojihusisha na mambo haya ya maji chini ya ardhi. Hizi ni kampuni za uchimbaji ambazo ziko kampuni 15. Hizi ni katika bonde. Na vile vile pia katika kusimamia hizi kampuni huwa kuna kanuni na taratibu za kisheria ambazo zipo. Sasa huwa sisi tunazisimamia na wale wanaokiuka basi huwa tunawakamata na kuwapiga faini. Kama wako tayari wanalipa, kama hawako tayari hatua nyingine za kisheria zinaendelea. Kwa takwimu za kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi 2022 tuna kampuni 29 ambazo tumezikamata na kuzipiga faini kutokana na kukiuka zile taratibu za kisheria. Vile vile pia tuna visima katika bonde ambavyo vinatusaidia kufuatilia mwenendo wa maji chini ya ardhi. Yaani usipojua mwenendo wa maji katika bonde lako, maana yake itafika kipindi unaweza ukawa unatoa vibali bila kujua kwamba nikitoa naweza nikaathiri maeneo gani au vipi. Au akija mwekezaji akihitaji kufanya uwekezaji katika eneo, kama huna taarifa na hayo maeneo, maana yake utashindwa kumshauri. Sasa katika bonde tuna visima 100. Hivi visima 100 vinajumuisha visima vya bonde 11 na visima vingine ambavyo tunashirikiana na taasisi nyingine. Kuna Nelson Mandela ambao wana visima 24 tunashirikiana nao. Kuna TPC kile kiwanda cha sukari wana visima 65 ambao hawa kwa pamoja tunashirikiana nao katika kupata hizo taarifa na kufuatilia huo mwenendo wa maji.
Sasa chanzo ambacho hakijaguswa sana ni chanzo cha maji chini ya ardhi. Kwa hiyo vitendo kama hivi, yani kama hii survey hapa, kama kwenye hiyo hospitali wanasema wana maji lakini hayatoshelezi, maji ya mtiririko. Kwa sasa tunafanya ili kuchimbwa kisima kuongeza huduma ya maji. Kwa hiyo inasaidia jamii moja kwa moja, kwa sababu maji chini ya ardhi tunasema ndo hazina ambayo haijatumika ipasavyo. Kwa hiyo sasa tunataka tuwashauri watu wengi watoke kwenye kutumia maji juu tuhamie chini, lakini tunafanya hiyo kwa utaratibu. Ndio maana tunasimamia na kuhakikisha kwamba tunampa mtu kibali anayetaka kufanya shughuli hizo ili tuweze kuwaangalia katika huo usimamizi.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu, dira yetu Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Muda ule nilikuambia kwamba tunatumia mashine mbili au njia mbili katika huu utafiti wetu hapa leo. Njia ya kwanza ndio ile uliiona ya ambayo tunatumia magnetometer. Njia ya pili ndio hii ambayo tunatumia tarameter. Hii mashine inaitwa tarameter. Sawa eh? Sasa baada ya kupita na ile mashine ya kwanza ikatuonyesha kwamba eneo hili hapa lina mpasuko, na sisi tunategemea kwenye mpasuko ndo maji yapo. Sasa hii inaenda kusoma kwenye ule mpasuko kwamba ule mpasuko una uwezekano wa maji au hakuna. Kwa hiyo ndo tunachofanya hapa sasa hivi. Ile inapima kutumia tunasema nguvu za sumaku. Na hii inatumia umeme kwa sababu umeme na maji vina uhusiano. Kwa hiyo kukiwa na dalili za uwepo basi huku umeme unakuwa mkubwa. Maana yake inaonyesha kwamba kuna dalili za uwepo wa maji. Sasa hii inapima layer tofauti tofauti. Yaani mfano tutaanza mita 1, 1.5, 2 mpaka 250, 300 kutokana na data. Kwa hiyo tunapima layer hivyo. Kwa hiyo pia baadaye majibu yake utakuja kuona pia baada ya kuingiza kwenye software kwamba yanakuonyesha kwamba possibility ya maji inaanzia mita fulani. Yaani sio kwamba hizo mita 250 zote zinakuwa na maji, yani kuna layer tofauti tofauti. Kama unavyoona hapa, hiyo ni betri ya gari. Sasa hiyo ndo tunasema source ya umeme wetu. Hao unaona wanaenda hivi na huyu anaenda, hizi mbili huku zinaitwa current. Hizi ndo zinazopeleka ule umeme wenyewe. Kwa hiyo huyu ukisikia nenda 8, huyu anaenda 8 na yule kule 8. Maana yake tunasoma katika layer hiyo hapo. Kwa hiyo akifika 250, 300 vile walivyoenda ndo kile tulichokuwa tunakisoma. Na hizi za kati mbili hizi ni potential. Hizi hazihami pamoja na zile. Zina muda wake nazo zitahama, kuna formula yake ambayo zinakuwa zimekalkuletiwa, kwa hiyo unafuata ile form. Kwa hiyo hizi ndo zinarudisha taarifa ya umeme kutoka kwenye current kwenye mashine. Yaani zile zinatuma, hizi zinapokea, zinaleta taarifa.
Safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu. Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante.
Hapa tunaingia katika kituo cha upimaji wingi wa maji mtoni ambacho kinaitwa Kikuletwa Power Station. Kituo hiki ni kituo kimojawapo kilichomo ndani ya bodi ya maji bonde la Pangani, ambacho jukumu la kituo hiki ni kupima takwimu za mwenendo wa maji katika mto Kikuletwa eneo la Power Station.
Asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Katika kituo hiki cha Kikuletwa Power Station tuna mifumo miwili ya ukusanyaji wa takwimu, kwa maana ya tunakusanya takwimu kwa njia ya automatiki kwa kutumia kifaa kilichopo humu ndani ambacho wanakiita kitaalamu loga, lakini pia vile vile tunakusanya takwimu kwa maana ya levels ya maji yanavyopanda na kushuka kwa kutumia gauging station ambazo zipo pale chini kama tunavyoziona. Katika bodi ya maji bonde la Pangani, mojawapo ya majukumu ni kufanya tathmini ya rasilimali za maji. Ndani ya tathmini ya rasilimali za maji, mojawapo ni katika kufanya kazi ya kutafuta takwimu zinazohusiana na maji juu ya ardhi. Na hapa leo tupo katika kituo cha Kikuletwa Power Station. Kazi yetu kubwa leo ni kupima kiasi cha maji ambayo yapo hapa, ambapo takwimu zinazopatikana ya kiasi cha maji yatakayopita hapa ndizo ambazo zinatumika katika miradi mbalimbali ya maji, ujenzi, madaraja na pia umeme wa maji. Vile vile takwimu hizi ndizo ambazo hutumika katika swala zima la mafuriko kwa wakazi ambao wapo ukanda wa chini na walio pembezoni mwa maeneo yaliyo na mto huu.
Asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu, Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu.
Maji yetu yote yanayozalishwa, maji taka yote ya kiwanda yanakuja hapa, kasoro maji yale ya chooni. Haya, tukirudi kwenye maji mengine haya maji yetu sana tunayatoa kwenye usafishaji wa chupa, tunatoa kwenye laundry, tuna laundry yetu ya kufua nguo za wafanyakazi na jikoni na mazingira ya nje ya usafi yote, na tunapofanya usafi wetu wa matank na mazingira ya nje. Kwa maji yote hayo niliyosema, na garage pia, tuna garage pia. Kwa maji yote yanaosha magari, sijui nini, yote yanakuja hapa. Hii ndo tanki yetu ya kwanza ambayo ina collect maji yote kabisa. Kama mnavyoona hapo inaitwa settling tank. Ni ndefu na ni kubwa. Tukitoka ile point ya kwanza tunakuja hapa kwenye screen chamber. Maana hapa tunatoa tu ule uchafu mkubwa mkubwa ulio escape huko, tunautoa. Umeona kuna hizi kopa kijaa hapo, wa vijana wanavuta wanatoa uchafu. Kama mlivyoona pale imeandikwa screen chamber. Ikitoka hapo tunakuja kwenye hizi oil skimming tanks. Hii ni oil skimmer, tuna oil skimmer hapa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye chupa zetu, labda hata nyie mnafanya hicho kitu. Kwenye chupa zetu za soda hizi mnazoziona, kuna watu wanawekea mafuta ya kupikia, kuna watu wanawekea mafuta ya kula, kuna watu wanawekea petrol, kila aina ya mafuta yanakuja. Kwa hiyo unakuta maji yetu yanayokuja kwenye kuoshea chupa yanakuja na mafuta. But apart from that tuko na garage nimewaambia, kuna mafuta pia wakati wa kuosha magari, kufanya service zao, kuna mafuta yanakuja kidogo. Kwa hiyo mafuta tunayachuja, ni kama tunayachuja hapa kuondoa mafuta, tutaki huku yaende. Hiyo hapo juu ndo tunafanya dosing ya hizi chemicals za aina mbili. Tunafanya neutralization, actually ni acid na base. Tuna ferric chloride na sulfuric acid hapo. Tukitoka hapa kwenye neutralization inakuja hapa kwenye equalization. Kwa kama treatment yote inafanyika hapa. Kwa hiyo akitoka hapo kwenye equalization tunaya pump yanakuja kwenye hii trickling filter. Hapa ni nini? Hapa tuko na microorganisms hao wanaotusaidia pia kula uchafu wa ambao uko kwenye maji. Kwa hiyo ni sehemu ya treatment hii hapa inaitwa trickling filter. Kwa hiyo akitoka kwenye trickling yanakuja kwenye hizi tank mbili ambazo ni aeration basin kama zinavyojionyesha kwa ajili ya hewa hapo. Ndio maana unaona leo hakuko sawa, siku ya kufua leo. Tunayatreat yale maji to the extent yanakuwa yame meet vigezo vyote kwa standard ya Tanzania sasa.
Lazima yawe katika quality au standard au viwango ambavyo vinahitajika. Kuna viwango vya Tanzania ambavyo vipo. Kwa hiyo ukimwaga maji kuna parameters mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo tunapima. Kwa mfano kuna kitu kama kinaitwa BOD, kuna kitu kinaitwa COD, tunapima rangi, tunapima turbidity ya uchafu uchafu ule wa nani wa udongo, tunapima vitu vingi. Lakini vitu hivyo vyote hivyo kabla kuingiza katika inabidi hivyo katika kiwango maalum ndio tunahitaji vina ndio unabidi ku discharge katika environment.
Kwa hata tunapo discharge kwenye mazingira manake haiathiri Wale viumbe hai, haiathiri binadamu, haiathiri mazingira anyhow.
Viwanda vyetu vijitahidi kucomply na kama alivyosema nani huyo Munite, kucomply na mazingira. Kwa hiyo wa treat maji yao mpaka kwenye standard ambayo inatakiwa kwa ajili ya mazingira. Na watakuwa wako huru kama wanavyosema. Lakini sasa kila siku, kwa sababu kwanza wasipo treat wanaharibu mazingira. Pia wanaweza kufanya mito ife. Wanapoweka maji machafu wanahatarisha uhai wa nini? Uhai wa mto. Kila siku anamwaga kidogo kidogo, yeye hajui kumbe kila muda siku zinazozidi kwenda ule mto unazidi kufanya nini? Kufa. Unaweza kuona maji yanakwenda yanapita maji mengi tu, lakini maji hayana uhai. Maji kama hayana samaki, hayana mdudu yoyote, yale maji ni maji mafu.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, maji safi na salama, safi na salama, ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.